Alhamisi ya Juni 2 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa mgeni rasmi kwenye sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo pamoja na shughuli hiyo pia rais amepata wasaa wa kuzungumza na jamii ya wanachuo na wananchi kwa ujumla. Hiki ni kipindi maalum kuhusiana na shughuli hiyo kilichoandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Ikulu. Nami ni Emmanuel Buhohela kwa moyo mkunjufu na kualika kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Mara baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwasili katika viunga vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amepokelewa na wenyeji wake akiwemo mkuu wa chuo hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala ni miongoni tu mwa baadhi ya wenyeji waliompokea rais pamoja na viongozi wastaafu waandamizi wa serikali, ambapo rais amesaini kitabu maalum cha wageni na kisha kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa maktaba hiyo, kisha akazungumza na jamii ya wanachuo na wananchi kwa ujumla. Kabla ya Rais Dr. Magufuli kuzungumza, makamu mkuu wa chuo hicho cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala akazungumza na hadhira na kisha mkuu wa chuo hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Napenda kutumia fursa hii kukupongeza kwa mafanikio makubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imeanza kuyapata chini ya uongozi wako, yaliyofanyika kwa ufanisi katika muda mfupi ambao serikali yako imekuwa madarakani ni mengi, lakini itoshe tu kusema kuwa juhudi zinazofanywa na serikali yako hasa katika mapambano dhidi ya rushwa, kuongeza umahiri katika ukusanyaji kodi, kuongeza udhibiti wa matumizi ya fedha za umma na kujenga maadili na nidhamu miongoni mwa watumishi wa umma zimekwisha anza kuonesha mafanikio na zitafanikiwa. Wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunaiunga mkono kwa dhati kabisa serikali yetu katika jitihada zote zinazofanyika ili kujenga Tanzania iliyo imara kiuchumi na kiutawala. Mheshimiwa Rais, hiki ni chuo kikongwe. Ingawa ukongwe una faida zake, pia una changamoto nyingi. Kutokana na ukongwe wake, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapambana na changamoto ambazo pengine hazifanani na vyuo vipya vinavyoibukia sasa. Changamoto kubwa ya kwanza, Mheshimiwa Rais, ni mabweni ya wanafunzi wetu. Changamoto ya pili ni mabweni ya wanafunzi wetu. Na changamoto ya tatu ni mabweni ya wanafunzi wetu. Mheshimiwa Rais, ingawa miundombinu kwa ujumla wake imechakaa na haitoshelezi mahitaji ya sasa, kubwa kabisa kuliko yote, Mheshimiwa Rais, ni uhaba na uchakavu wa mabweni ya wanafunzi. Mabweni yaliyopo chuoni yamechakaa mno na yana uwezo wa kuhudumia theluthi moja tu ya wanafunzi tulionao, Mheshimiwa Rais.
Chuo kikuu kina hali nzuri, na kwa sisi, mimi nimemaliza hapa miaka 43 iliyopita, 42, 1975, leo mwaka ngapi? Na kilivyo chuo hiki sasa tofauti kabisa. Kazi kubwa imefanyika ya uwekezaji kwa majengo na kwa kila hali. Tulipoingia wakati ule sisi tulikuwa wanafunzi 350 tu, tunaingia hapa na makamu mkuu wa chuo Mzee Msekwa akatupokea. Tulikuwa wengi. Kina Mzee Warioba sio walianza 14 sijui. Ndio inavyoonyesha jinsi. Sasa kwa mwaka mnaingiza wangapi? Sasa hivi wanaingiza wanafunzi 7,000. Liko swala yako mahitaji makubwa ya miundombinu. Kwanza, miundombinu ya mabweni ya wanafunzi. Nalo katika taarifa yangu nimeliandika kwa kulirudia kama alivyolirudia Profesa Mukandala.
Asilimia 30 tu ya wanafunzi hawa ndio wanakuwa accommodated. Asilimia 70 wanaishi wanakokujua wao. Na kwa sababu wengi tunatokea kwenye familia ambazo hazina uwezo mkubwa, kwa mazingira wanayoishi kwa vyovyote vile si rafiki kwa mwanafunzi anayesoma chuo kikuu. Maabara ukiacha kwamba zinahitajika mpya kwa sababu wanafunzi sasa ni wengi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani, zilizopo za zamani, vifaa vya kizamani na technology has moved on. Bado wako analog wakati wenzao wako digital, wanakwenda sasa wanakwenda kwenye 4G, sisi bado tuko analog. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuisoma vizuri ile barua yangu ile. Unaweza kulisemea leo, lisemee, lakini hatutegemei, maana sisi tumepiga na hesabu mle. Kuna hesabu moja na bilioni 42, nyingine na bilioni 30, nyingine na bilioni 8, nyingine na bilioni 12, nyingi kweli. Lakini ndio kazi ulionipa. Umenipa kazi hii, ndio habari niliyoipata. Nimekuletea wewe mzee ulionipa hii kazi, ile kazi ulionipa ukitaka ifanikiwe haya yafanyike. Sasa ya wanafunzi niliyamalizia vizuri, yako mengi wamesema mle. Lingine hili la mikopo, wangependa wote wapate, lakini pia iwe inapatikana kwa wakati, msisubiri mpaka kutokeka msukosuko hivi. Na sasa nataka kuambieni yote mliosema yale, shamwambia huyo mzee. Sasa mzee, hii kazi ulionipa hii, ukitaka niifanye kwa ufanisi, yatazame yale niliyoandika yale, nisaidie yale.
Waziri mwenye dhamana na elimu Profesa Joyce Ndalichako naye kwa ufupi akazungumza yale aliyokusudia kuyasema mbele ya rais na hadhira ya jamii ya wanachuo na wananchi kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, nikiwa kama mwanataaluma na mzoefu katika fani ya takwimu za elimu, utafiti na upimaji wa maarifa, ninafahamu umuhimu wa kuwa na maktaba ya kisasa katika taasisi ya elimu ya juu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taasisi nyingine zote za elimu. Hivyo basi, Wizara yangu ya Elimu, Sayansi, Teknolojia inaukaribisha mradi huu kwa mikono miwili, na Mheshimiwa Rais nasema kwamba mradi huu umekuja kwa wakati mwafaka. Mradi huu umekuja kwa wakati mwafaka kwa sababu kipaumbele chetu kwenye sekta ya elimu katika serikali ya awamu ya tano ni kuinua ubora wa elimu, jukumu ambalo Mheshimiwa Rais umenikabidhi nilitekeleze, na ninakuhakikishia kwamba dhamana hii nitaifanya kwa uadilifu wa hali ya juu. Hivyo basi, tunaamini kwamba kuwepo kwa maktaba ya kisasa kutatoa fursa kwa vijana wetu kuweza kupata maarifa zaidi, maarifa mengi na mapya ambayo yanatokana na kusoma vitabu, majarida mbalimbali ambayo naamini maktaba hii haitaishia kuwa na majengo, lakini itasheheni vitabu na vitini mbalimbali ambavyo vitakuwa ni muhimu kwa ajili ya vijana hawa. Kwa hiyo ninaamini kwamba maktaba hii mpya inayo fursa kubwa ya kuchangia katika kuinua ubora wa elimu ambao unatokea, na hivyo basi wanachangia katika juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatoka wakiwa wameiva, wakiwa tayari kuchangia katika maendeleo ya taifa yetu.
Nimekuja hapa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa maktaba kubwa ya aina yake yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 41,280,000 ambazo zimetolewa kama grant na serikali ya China. Mimi sikushiriki Katika kuzitafuta hizo hela. Hizo mzee ulihangaika wewe. Mimi nimekuja kuweka jiwe la msingi tu. Na ndio maana tulipoingia tulianza kutoa fedha kwa ajili ya kutoa elimu bure katika shule kuanzia darasa la kwanza hadi sekondari. Tulianza na kutoa bilioni 18.777 kila mwezi ili ziweze zikatumike kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa maskini ambao wengi wao walikuwa wanashindwa kuingia shuleni. Tulipoanza tu kwenye mwezi wa kwanza kutoa hizi bilioni 18.777, idadi ya wanafunzi ambao wameingia shule za msingi walioandikishwa katika mwaka huu imeongezeka kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Mwaka jana waliandikishwa wanafunzi 1,028,000. Mpaka sasa hivi walioingia darasa la kwanza wamefika 1,800,997. Ni zaidi ya asilimia 84.5 kwa wale wanaojua cross multiplication. Idadi hii ni kubwa na imeleta changamoto zake. Changamoto zake ni kwamba pameanza kujitokeza upungufu wa madawati, pameanza kujitokeza upungufu mkubwa wa madarasa, kwa sababu idadi ya wanafunzi imekuwa ni karibu inakaribia mara mbili kwa approximation. Ni idadi kubwa kuihandle kwa nchi kama Tanzania. Na ndiyo maana wito wetu na wito wa serikali tumeendelea kutoa kwa Wasamaria na Watanzania wema. Wakati serikali inaendelea kutoa mchango wake wa bilioni 18.77 kila mwezi, lakini wale wenye uwezo wa kuchangia hata kama ni dawati moja, hata kama ni madawati mawili, nao wafanye hivyo. Lakini wafanye hivyo si kwa kulazimishwa, kwa sababu tulikwisha sema elimu ni ya bure. Napenda nichukue hadhara hii kuwashukuru Watanzania wengi kwamba wameitikia wito sana, na viongozi wengi wakiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi wameitikia huo wito na kuwafanya Watanzania wengi kuanza kuchangia na kuhamasika. Kwa niaba yenu niendelee kutoa wito kwa Watanzania hao na wale wengine wenye uwezo waendelee kufanya hivyo kwa ajili ya kuifanya elimu yetu iwe bora. Kuhusu masuala ya elimu ya juu, tumeongeza wanafunzi ambao wanapata mikopo kutokana na fedha hizo. Kwa mwaka jana walikuwa ni wanafunzi 98,300. Kwa sasa hivi wamefika wanafunzi 124,358. Na hivyo fedha ambazo zimeshatolewa mpaka leo ninapozungumza kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ni zaidi ya bilioni 349 na 670 na 440 na senti 035. Hii ni hatua nzuri. Ni hatua nzuri, lakini nitoe wito kwa Watanzania na wanafunzi wote. Ni lazima tutoe mikopo kwa wanafunzi wenye qualification. Kwa sababu katika mikopo hii tumegundua pamekuwa na challenge pia. Kama ilivyokuwa kwenye challenge ya wafanyakazi hewa Ambapo mpaka sasa hivi palikuwa na wafanyakazi hewa zaidi ya 10,500 ambao hawapo na walikuwa wakilipwa mishahara. Wako vile vile wanafunzi hewa wanaokopeshwa mikopo. Na wanafunzi hewa wanaokopeshwa mikopo wako aina mbili. Wako ambao wanaikopeshwa mikopo hii ya elimu ya juu lakini hawana qualification. Mheshimiwa Profesa Ndalichako, ninakushukuru kwa hatua unazozichukua katika kusafisha wizara yako. Na hili nalisema kwa wazi na ukweli lazima usemwe hata kama ni mbele ya wanachuo. Kuna chuo kikuu kimoja St. Joseph nafikiri, jina la marehemu baba yangu, kilidahili wanafunzi 489 wanasoma chuo kikuu, walimaliza form 4 na wameingia chuo kikuu na D4. Una D D D 4 unasajiliwa kuchukua chuo kikuu degree na unapata mkopo wa serikali. Ni aibu ya ajabu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini wakati tunawalipia wanafunzi 489 waliomaliza form 4 na kupata DD, maana yake wengine ni division 4, kuchukua degree, wapo wanafunzi waliomaliza form 6 wamekosa mikopo. Wapo wanafunzi wengine walio na diploma wamekosa mikopo. Na ndiyo maana Profesa Ndalichako ulipochukua hatua za kufukuza, hiyo ni nzuri, kwa sababu hao walikuwa wanasoma mahali ambapo hawatakiwi kusoma. Na tukienda kwa utaratibu huu, elimu yetu katika nchi hii tutakuwa tunaiua. Kila mmoja anafahamu, mtu unapomaliza form 4 usipofaulu kupata division 1 au 2 kwenda form 5 na form 6, maana yake utakwenda kuchukua certificate. Ukifanikiwa kupata certificate na ukafaulu, unaenda kuchukua diploma. Ukitoka kuchukua diploma ndipo unaweza ukaapply kwenda chuo kikuu. Lakini tumeharibu huu utaratibu wote, na inawezekana hata walioharibu wengine ni maprofesa ambao wao wameingia chuo kikuu sio kwa DD. Tulikuwa tunaenda mahali pabaya. Nataka niwasaidie wanafunzi wapate mikopo yao, lakini wapate wenye qualification. Lakini wako wengine tunawapeleka huko hawana qualification. Chuo Kikuu cha Dodoma, nataka nizungumze hapa hadharani. Unajua pamekuwa na wanasiasa wengine wana maneno, wanataka tupeleke watu wakachukue digrii maferia. Sijui kwa sababu wanasiasa hawa ni maferia. Ukiangalia kwenye ripoti iliyoandikwa na Profesa Mkumbo, mwanachama mzuri wa ACT, alizungumza wanafunzi wasizidi 1,800 ambao wangeweza wakaenda kwenye special training. Hatukumsikiliza. Tumepeleka 7,802. Wengine ni division 4, wako wengine division 3 na wachache sana division 1 na division 2. Kwenda chuo kikuu cha UDOM. Nimezungumza na Profesa Kikula, nasema alilazimishwa.
Angefanyaje? Afukuzwe chuo? Wanafunzi pale wamekaa, ukweli hawana qualification za kwenda kuchukua hata diploma. Kwa sheria tulizojiwekea kama nchi, ukimaliza form 4 ukipata division 1 au 2 unaenda form 5 au form 6, au unaweza ukaenda kuchukua certificate. Ukimaliza kuchukua certificate utaenda kuchukua diploma. Certificate ni miaka 2, diploma ni mwaka mmoja, tayari ni miaka 3, ni hiyo hiyo. Lakini cha ajabu zaidi, wale wanafunzi wanasoma pale diploma kwenye vyuo vya ualimu vile 10 havina wanafunzi. Nenda Keleru, nenda Butimba, nenda wapi, havina wanafunzi wa kutosha. Na baadaye nao walipoona shida shida pale wakaanza mwongozo wa mgomo mgomo. Ikanisaidia mimi kujua kuna nini pale. Unajua kuna migomo mingine ya haki yake, kuna migomo mingine inasaidia kuondolewa tu. Ndipo nikaja nikajua qualification zilivyo. Nikasema hawa watu lazima waondoke. Na nilikuwa nasubiri chuo kikuu cha Dodoma nao wagome, wote wangeondoka. Ni lazima tujenge principle za kujenga heshima ya nchi yetu. Nimeshukuru wale vijana wameondoka. Wanasiasa hao hao ati hawa vijana wamekosa pa kulala, wamefanya nini? It's nonsense. Taifa letu tuliweke mbele kwanza, siasa zije nyuma. Na ndio maana mimi namsifia hapa Profesa Mkumbo, pamoja na kwamba ni wa ACT na mimi ni CCM, kwa sababu alitoa mwongozo mzuri. Ifike mahali wa Tanzania tukubali ukweli, tuache siasa kwenye masuala ya msingi. Ninafahamu Profesa Ndalichako anapitia ile orodha ya vijana wa UDOM waliofaulu Division 1 na Division 2. Tutahakikisha tunawatengenezea mazingira ya kwenda kusoma. Waliofeli wakatafute mbinu nyingine za kujiunga na vyuo vyenye saizi yao. Na hili nalisema kwa dhati ili Watanzania wote waelewe yale ninayotaka kuyafanya. Haiwezekani unageuka huku wafanyakazi hewa, unageuka huku wanafunzi hewa, unageuka huku barabara hewa, unakwenda huku kila kitu hewa. Haiwezekani. Kwa hiyo mzee wangu, mzee Kikwete, umenipa kazi ngumu hii. Ninajua ulipokuwa ukininadi, nafikiri ni Dar es Salaam au Mwanza, uliniambia mlikuwa mnasema mpole, sasa nawaletea mkali. Mimi sio mkali sana, lakini kwenye haya angalau inakubidi uwe mkali kidogo. Na bahati nzuri vijana wanaomaliza chuo kikuu ni safi kweli. Nimeona wakina Happy hapa, wakina Makonda, wakina nani, nikasema kumbe vijana ukiwachagua wanaforce mambo yanaenda. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ndugu zangu wanachuo wenzangu, kwa sababu na mimi nimekuwa mwanachuo hapa, kwanza mniombee na kuendelea kuliombea taifa, kwa sababu kazi yoyote ya mabadiliko lazima wapo watakaoumia ambao hawataki kubadilika. They are not flexible, unchangeable.
Unamkuta mtu mmoja amepewa madaraka kazini, anakuwa na wafanyakazi wake hewa 10, 20. Hawafanyi kazi, lakini mshahara ule anauchukua. Wakati wapo wengine wenye qualification hawana nafasi hiyo ya kufanya kazi na kuzalisha kwa ajili ya taifa lao. Haya ndiyo nayachukia. Lakini Watanzania nao wana challenge nyingi. Tumeanzisha mradi wa mabasi yaendayo kasi BRT. Wengine ndio wanalala huko huko, wengine ndio wanapitia humo. Mzee ulihangaika kutafuta bilioni 388 na ukanitumia nisimamie kutengeneza nikiwa waziri wa ujenzi. Leo ukienda hizo barabara ndio watu wanalala kule juu, wengine ndio zimekuwa toilet zao. Wakuu wa wilaya wapo, wakuu wa mikoa wapo, polisi wapo, wameshindwa hata kuwachukua tu hao wakajisaidie kule nani gerezani. Hiyo ndiyo Tanzania yetu. Mtu anafanya ovyo anaangaliwa tu. Watu wametoa matangazo kwamba hii ni barabara kwa ajili ya magari yaendayo kasi. Tumekuwa tunapoteza mabilioni ya fedha. Kwa watu wa economist wanafahamu kwa sababu ya msongamano. Mtu anapeleka gari lake humo, anaondoka kule, anazunguka wakati kuna barabara lingine ambalo lipo kwa ajili yake. Nobody is taking action. Anatoka kule anampita trafiki, wala hamshiki na kwenda kulizuia gari lake likakae polisi, halafu siku akija kulichukua liwe na matairi haina. Na wewe utakuwa umeshapata biashara kidogo. Hata pita tena kwenye barabara hiyo. Akija akiuliza gari langu lilishika ukalipeleka polisi, mbona halina matairi? Unamwambia lilikuja hivi hivi. Hata rudia kupita kwenye barabara ambayo hatakiwi. Nchi yetu hatutaki kufata sheria, ndiyo tatizo. Mungu alipoamua kutoa amri 10 kwa Musa, alifahamu kwamba hakuna kitu kinaweza kikaenda bila kuwa na sheria. Usiibe, usizini, usitamani mke wa mke wa mwenzako. Lakini hata kama tunatamani, lakini si angalau sheria ipo. Mimi niwaombe viongozi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tusimamie sheria. Tukisimamia sheria mambo yataenda. Na ndio maana mambo yalikuwa yanabadilishwa badilishwa, mara GPA. GPA utaikalculate kwa mtu wa form 4. Chuo kikuu ni very simple kwa sababu utahesabu unit. Wa form 4 kuna unit huko. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ninayoyafanya ninafanya kwa ajili ya kuhakikisha nidhamu tunaijenga katika elimu yetu na tuwe na elimu bora. Na ndio maana ninaomba mtusapoti, na nataka niwahakikishie viongozi wangu walionitangulia wananisapoti. Mzee wangu Kikwete ananiambia nifanye kwa nguvu zote. Na mzee, nataka kukuhakikishia sitakuangusha, nitafanya kweli kweli. Kama ni majipu yatatumbuka kila siku. Kwa wale wa Kristo mnafahamu Zaburi imetaja neno kushukuru zaidi ya mara 7 katika maeneo mengine mengine. Sasa nikishukuru na mimi hapa kwa aina moja moja, nafikiri sio vibaya. Lakini nitakapokuwa nashukuru lazima niweke masharti. Ninafahamu tuna eneo kubwa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini inawezekana eneo hili, sina uhakika sana, lakini inawezekana tukawa tunaweka mazingira ya kuhakikisha maeneo yetu haya tunayakodisha tu kwa wawekezaji.
Tuna Mlimani City wamekaa pale. Nina uhakika lazima watakuwa wanachangia chochote. Nilipokuwa ninakuchombekeza chombekeza kidogo Profesa Rwekaza, ukasema wanachangia bilioni 1.3 kila mwaka. Nikawa nakuuliza zimefanya fanya wapi? Bahati nzuri umeeleza vizuri. Sasa kwa sababu umeeleza vizuri, nina uhakika zile zitakazochangiwa mwaka huu zitatumika vizuri, ili kusudi zile zitakazochangiwa kule na zile nitakazozitoa mimi kama rais wenu na kama mmoja wa wanachuo wa chuo kikuu, litengwe eneo mahali, yajengwe mabweni kwa ajili ya wanachuo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Inawezekana tusimalize hili swala kwa mwaka mmoja, lakini wanasema one step at a time. Mimi nataka nikuhakikishie waziri, nikuhakikishie mkuu wa chuo na makamu mkuu wa chuo na viongozi, nitatafuta bilioni 10, na kwa sababu ninafahamu kandarasi hawezi akapewa kazi siku hiyo hiyo na akamaliza. Advance payment huwa normally haizidi 15%. Hizo 10 bilioni nitakazozitoa, hata kama zingekuwa zinajenga majengo mangapi ya watu hata 4,000 hata 5,000, bado haziwezi zikaisha kama advance payment. Kwa hiyo nikuombe kaimu mkuu wa chuo, profesa na viongozi wa chuo, mtafute eneo hapa hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ili kusudi nitakapokuwa navamia vamia, angalau niwe navamia ninaona hata kazi zinazoanza. Tangazeni tenda, tafuteni kandarasi, hata kama kandarasi anaanza kesho kujenga. Nataka niwahakikishie sitakosa bilioni 10 za kulipa kama advance, na baadaye tutaendelea kujenga na kujenga na kujenga, zikiongezeka zingine tutatoa, na nina uhakika wengi watatusaidia, hata mabalozi. Naona hata balozi hapa anachekacheka kidogo, naye anaweza akatuongeza kidogo. Kwa hiyo nakubaliana na ninyi kabisa kwamba tunahitaji kuwa na mabweni hapa, na maeneo ya kujenga mabweni tunayo. Kwa hiyo haihitaji kuwapeleka mbali na chuo wakati tuna eneo letu, halafu eneo letu tunaliweka kwa ajili ya wawekezaji. Is a contradiction. Kwa hiyo profesa, sifahamu kama nimekukwaza, lakini ukwazike tu, lakini haya ndiyo yanayotoka moyoni mwangu. Lakini pia niombe hizi hifadhi za jamii kama zilivyofanya wakati wa mzee wetu Kikwete kule Mabibo. Kwa nini sasa hivi hawareciprocate? Bahati nzuri wakuu wa vyombo hivi vyote karibu wote wamesomea chuo kikuu cha Dar es Salaam. Juzi nimemteua profesa mmoja, alikuwa mtu wa uchumi, aende NSSF. Nina uhakika hata wa PPF wamesomea hapa hapa. Nafahamu wa nani yule Sanga naye amesomea hapa hapa. Lakini wanapotaka kujenga nyumba wanajenga sehemu zingine, na saa nyingine majengo wanayoyajenga yale hayana watu wa kukaa, wakati hapa chuo kikuu na walikosomea wao wapo watu wa kukaa. Sifahamu chuo kikuu hiki saa nyingine huwa kinatupoteza, lakini niombe profesa na mheshimiwa waziri, hizi hifadhi za jamii nazo tuziombe.
Nitamshangaa mkurugenzi wa hifadhi ya jamii ambaye amesomea hapa hapa aogope kuja kujenga nyumba hapa magorofa wakati wapangaji wapo wanachuo. Aenda akajenge mahali pengine sijui wapi kule ambako hata wapangaji hakuna. Kwa sababu kwa takwimu nilizonazo majengo ya PPF hayajafika 50% ya wakazi kwenye majengo aliyoyajenga, na ya NSSF hivyo hivyo. Sasa uzalendo saa nyingine uanzie hata kwenye vyuo tulivyosomea. Lakini niwaombe wanafunzi mahali pote, msitumiwe na wanasiasa. Mmekuja kusoma, someni. Siasa mtazikuta mkiondoka. Nawaambia mmekuja kusoma, someni. Na ndiyo maana hata katika kutoa mikopo hatubagui. Hiji huyu CCM, hiji huyu Chadema, hiji huyu wapi. Ninyi wote ni Watanzania. Ndiyo lengo letu. Lakini katika mambo ya msingi lazima wote na ninyi tusimame kwa pamoja kuyatetea. Tulichelewa kutoa fedha za mikopo kwa sababu tulikuwa tuna cross check ni nani anastahili kweli kupewa mkopo. Na ndiyo maana hata UDOM hawajapewa mkopo, na ninawashukuru hawajagoma, na fedha zao tunaziprocess. Kwa sababu mambo mengine ni simple. Wewe unahangaika kutafuta hela, wengine wanakugomea huko, unafunga miaka 5, wanaenda nyumbani, unasubiri siku utakapokuja kuomba kura, wameshazeeka. Lakini hatutaki tufikie hapo. Tunataka wanafunzi wapate mikopo yao at the right time, lakini na wanafunzi muipe nafasi serikali inaposhughulikia mambo. We are doing reforms, na reforms zina disadvantage na advantage zake. Nimeshasema mikopo ya wanafunzi mimi lazima wapewe, kwa sababu mimi nisingepewa mikopo nisingesoma, nisingefanya hata hiyo thesis yangu ya thermal decomposition kinetics of the lanthanides oxalato halides. Nilisaidiwa. Kwa hiyo napenda na ninyi msome muje muisaidie nchi hii. Tanzania inawahitaji ninyi. Ninyi ndio mtaleta mabadiliko ya nchi yetu. Tunawategemea sana. Muje muendelee kufanya reforms kwa ajili ya nchi hii. Nchi hii ni yetu sote. Na ndiyo maana ninawaomba panapotokea challenges nyingine muendelee kuvumilia. Zingine huwa si kwa makusudi. Lakini niwaombe pia viongozi wa chuo muwe mna communicate the right time and the right thing. Kwa sababu saa nyingine huwa ni kukosa communication. Mimi nina uhakika tutaenda vizuri. Na kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, jamani, nakipenda. Mimi nakipenda kweli. Najua hata mzee Kikwete anakipenda. Ndio maana siku ile nimemteua wala hakukataa, akasema nimekubali. Kumbe alikubali aje anibamize haya mambo ya kuniombaomba hela. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee, ingawaje si kwa muhimu sana, nataka nimsifu sana Profesa Mgaya. Profesa Mgaya ni Mtanzania kweli. Walitaka kumuingizia maneno ya ovyo ovyo, Akasimama hadharani kwa sababu naye hasapoti mambo ya kusomesha vilio. Profesa Mgaya, umetolewa kwenye wenyekiti wa TCU. Nitakupa wenyekiti mwingine. Mimi si ndio rais? Lakini umeonyesha uzalendo wa kweli, na ndio maana nazungumza kwa dhati, wala siogopi kusema ukweli. Mtu ukikosea, kutubu napo ni vizuri. Ndio maana huwa kuna kulipenti, na saa nyingine unaweza ukakosea kwako kwa sababu hukuwa na njia. Kwa hiyo umeonyesha uzalendo wa kweli, Utanzania wa kweli, wa kuwajibu wale waliokuwa wanataka kupotosha. Endelea hivyo na Mungu atakusaidia. Na mimi niwaombe ndugu zangu walimu ambao mnafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya nchi hii, tuko pamoja na serikali mlioichagua. Tunafahamu changamoto mlizonazo. Mwanzo ni mgumu, lakini nia yetu ni nzuri ya kuhakikisha hata masilahi yenu pamoja na wafanyakazi wengine yanakuwa mazuri. Hilo ndio lengo la serikali ninayoiongoza. Kikubwa ni kuhakikisha tunapata mapato ya kutosha ya kuweza kutoa huduma ambazo zinawastahili Watanzania wote. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, waheshimiwa maprofesa, waheshimiwa sana, makamu wa rais mstaafu, makamu wa kwanza wa rais mstaafu Mzee Warioba, na wazee wangu mlionipa heshima ya kuja kushiriki nanyi katika kuweka jiwe la msingi. Nasema kwa dhati tena ninawashukuru. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja, tuendelee kuombeana na kila mmoja atimize wajibu wake kwa ajili ya Tanzania hii. Balozi wa China tunakushukuru sana, na kwa Kichina mnasema shishen. Umeonyesha uzalendo na upendo wa kweli kwa nchi yetu ya Tanzania. Tutaendelea kushikamana na kushirikiana na nchi yako ya China katika kushughulikia masuala ya kimataifa, lakini katika kuweka na kuhakikisha maendeleo ya nchi zote yanaenda mbele. Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena, asanteni sana. Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mungu awabariki viongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mungu awabariki wanafunzi wote waliopo na watakao kuja kusomea hapa Chuo Kikuu. Na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Nawaomba wote tutulie, bado kuna tukio jingine, lakini pia ningewaomba wanaoondoka wasiondoke kutumia barabara. Nawasihi sana, tutulie tulipo.